Tatizo sio mimi, tatizo moyo. Yaani angeingia tu pale, unajua moyo ukipenda umependa, ukimuona tu hata mtu kwa mbali, ah, jamani yule kaka nimetokea kumpenda. Lakini mimi aliponiingia hajaushawishi moyo wangu.
Kwa hiyo isingekuwa moyo tungekuwa tushaingia tayari. Kwa profile ya vitu vingine, kazi, muonekano, kila kitu.
Yeah, tena wengi. Ah, mapenzi sio kazi wala muonekano.
Elia, sijui umeferi wapi ndugu yangu, lakini mpaka sasa baada ya kurusha karata yako ya mwisho bado hakuna ambaye amekuzimia. Naomba nikupe nafasi, nenda kamuage dada yako pale, sawa eh? Alafu utaondoka namna hiyo kama ulivyokuja. Ama lipo la kuzungumza?
Na kitu kimoja cha kuzungumza, nahisi labda kuna sehemu tulikuwa tujaelewana.
Karibu. Okay.
Kilichonikwamisha ni muda nilikuwa nakosa, ila nimekaa nimejua wapi nimekosea, lakini muda ambao nimejua kosa langu nilikuwa nishamkosa mtu ambaye nilikuwa nampenda. So nimejaribu kukaa naye chini, kuongea naye tena, nishajua tatizo nini, nitalishughulikia hilo tatizo. Akasema hapana, kwa jinsi nilivyokuvumilia kwa sasa hivi inatosha. Kilichonileta hapa ni muda wa kukaa na mpenzi ambaye nitampata, nitatenga muda special kwa ajili yake. Sikumaanisha kwamba kuja hapa kwamba ndio nitakuwa busy, yeye ni muache peke yake. Nataka nisibe pengo lile ambalo limetokea.
Umejifunza yani na uko tayari kubadilika.
Ya, nimejifunza kwa ya, nipo tayari kubadilika, pia nitatenga muda special wa kukaa na mtu ambaye nampenda, kazi pia itabaki kama kazi.
Asante sana Bwana Elia. Basi mafunzo ambayo umeyapata hapa kwenye stage ya Mr. Right, bahati mbaya hakuna ambaye amekuona. Mmemwelewa, si ndio?
Mmemwelewa jamani, ama kuna mtu kabadilisha?
Angel, kama hakuna maswali, amekubali kubadilika. Kama unazima, unazima sasa. Naomba tuhesabu kwa mara ya mwisho kwa sababu amejitetea sana jamani. Hii hapa.
Ehe. Mbona? Umesema umesha.
Asante sana Bwana Elia, thank you very much.